Meta Insight ni nini? Meta Insight manake zinakupa takwimu zaidi ya kile kilichokipost. Je, mauzo yako yanafanya kazi kiasi gani? Yani watu wangapi wameinteract, wangapi wame likes, wangapi wameshare. So tuingie katika Facebook page yetu kama hivi, alafu tunatafuta post yoyote, tunaangalia insight. Insight ndio hizi hapa ziko upande wa kushoto chini hapa, nimezungushia mstari. Hii ndo insight, hizi ndio zinaitwa post insight. Sasa akaunti ya biashara ndio inakuwa inaonekana hivi, lakini kama it's not a business page hauwezi kuona. Kama post yako akaunti yako ni ya kawaida hauwezi kuona. So hizi ndo insights hizi hapa, nazungushia tena ingine hii. Kila post utakayo posti kwenye page yako itakuwa itaonekana ni hizi insights zitaonekana, ila kama ni personal account hauwezi kuziona hizi insight. Ndio maana nasema kwenye business account inakupa more uwanja mpana wa kujua content yako inafanya kazi kiasi gani. Sasa hebu tufungue hii insight hapa, post hii hapa moja kwa mfano, tuangalie, je, itupe takwimu kwa hapa kwa haraka haraka. Ukiangalia post hii hapa utaona inakuonyesha kuna likes nne. Umeona kuna likes nne. Ingekuwa ni upande kwa mfano ilikuwa ni personal account, ingekuwa umeona tu likes nne, usingekuwa unajua labda hii haujui details, yani much details kwamba je, hii post imeona na watu wangapi, ina engage kiasi gani, hautajua, unaona tu hizo post nne. Sasa hebu tuangalie, je, hizi likes nne, je, tuangalie post ina engage kiasi gani, yani watu wangapi wameshiriki kwenye hii post, imeona na watu kiasi gani. Unachotaka kufanya unabonyeza hapo kwenye pameandikwa see insight and ads. Ngoja nibonyeze. Bonyeza insight ili ikupe takwimu zaidi kuangalia hii post imeona imekuwa watu wangapi wamefikia, imekuwa reached na watu wangapi na engaged. Hapo utaona inaonyesha imekuwa engaged mara 228. Engaged maana yake watu wame likes, comment labda na kushare, zinaitwa engage. Hebu nikibonyeza, alafu nasema people reached, imeona na watu 32,709. Hiyo ndio idadi ya watu iliowafikia.